Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu mtazamaji, mimi ni mtabibu Sultani Mitimingi. Leo ninataka kuwapa somo na kuwapa elimu na kuwapa dawa. Dawa ndugu zangu wanaume wenye matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume. Hii dawa inaitwa mchaka mchaka. Hii dawa inatibu maradhi, inatibu maradhi kama unavyoiona. Hii ndio dawa nayokusudia kuwapa elimu ya hii dawa. Hii dawa iko vizuri, hii dawa inafanya kufungua mirija wale wazee, mambo imeshaharibika katika nguvu za kiume, mambo hayaendi. Wewe ndugu yangu ambaye unasumbuliwa na maradhi ambayo unapiga mwanaume kidogo, dakika mbili, dakika moja, pata dawa zako hizi. Hizi dawa zako unakunywa dawa tatu tu unakuwa umepona tatizo lako. Uwe mzee, uwe kijana, uwe mtu wa makamo, basi chukua dawa hii uone heshima ya ndoa, heshima ya mpenzi wako. Kwa hiyo hii dawa inasafisha, inafungua mirija, inaongoza nguvu za kiume. Sio kwamba ya majaribio, sio kwamba dawa naisema kwamba ni majaribio. Ndugu yangu, inatibu maradhi mbalimbali. Nitawaonesha, nitaiweka hapa, niwaoneshe chupa. Popote ulipo unasafirishiwa hii dawa na unaweza kuipata popote ulipo. Kwamba una maradhi wewe, nguvu zako za kiume ni chache, ndugu yangu, hii dawa inapatikana na hii dawa ni mjarabu. Ndugu zangu, msije mkaona nawaambia eti hii dawa ni ya kujaribia ama inafanya haifanyi miujiza katika nguvu za kiume. Hii dawa ni mjarabu, hii ni dawa kweli kweli. Inaitwa mchaka mchaka. Hii dawa iko katika chupa hii unavyoiona hapa. Hii dawa nakupa maelekezo ya hii dawa ndugu zangu, kama mnavyoiona maelezo ndo kama haya. Unaweza ukapata ni gani ukiwa una nguvu za kiume. Hii dawa ni kwa kweli, unapiga kimoja, unaenda kimoja tu, bala umechoka, umelala usingizi, mambo unaona ngoma haisimami kwa uwepesi, usikii ladha ya tendo la ndoa, unaona tu kama kalaha. Basi ndugu yangu, nipigie kwa namba zangu hizo ambazo nitazitoa hapo. Popote ulipo unasafirishiwa, hata kama iwe nje ya nchi. Hizi dawa ni mjarabu, hizi dawa ni mjarabu. Naam. Kwa hiyo ndugu yangu, bei yake chupa moja ni shilingi 30,000, chupa moja ya shilingi 35,000 ya Kitanzania, 35 ya Kitanzania. Hii dawa unaipata popote pale, iwe mikoani, iwe Dar es Salaam, iwe Arusha, iwe wapi, ukihitaji utaipata, unasafirishiwa moja kwa moja kutoka kwa mtabibu Sultani Mitimingi, bingwa tiba asili na tiba mbadala na dua. Ukihitaji dua ndugu yangu, unampigia simu, basi dua unaipata. Kwa hiyo nimekusudia kuwapa elezo ya dawa na nitaendelea kuwapa elimu ya dawa, nini utumie. Tumia chupa tatu, mwisho nne unakuwa umepona. Kwa uwezo Allah utafanya vizuri, utarudi kama ulivyokuwa kijana, yani kama ulivyokuwa umeanza. Mechi itakuwa kama kawaida, ndio namaanisha. Kwa hiyo dawa ya tiba ya nguvu za kiume inaitwa Mchaka Mchaka. Dawa zipo, ukihitaji popote ulipo unasafirishiwa, unalipia, unasafirishiwa. Uone hii ni dawa mjarabu kweli kweli, ndugu zangu. Usione tu hivi naishika, na nachokwambia nina uhakika nacho. Nachokwambia nina uhakika nacho, ni dawa nzuri sana sana sana. Dawa nzuri kama unavyoiona, expiry date yake ni mwaka 2021. Kwa hiyo ni dawa nzuri kwa kweli. Walio wengi wamepona matatizo, waliofika ule matatizo ya nguvu za kiume, waliofika ofisini kwangu wameweza kupona kwa uwezo wa Allah. Wamepona kwa kweli. Kwa hiyo paka nasubutu kufanya hivi, nimeshatibia wengi. Acheni kuhangaika, acheni kudanganywa, dawa hii inaponesha, haiponeshi. Inafanya hivi, tumia hii dawa, ni dawa nne tu. Hizi unazitumia unakuwa tatizo lako limeondoka. Yaani kwanza ukimaliza hii moja unakuwa umepona kabisa. Yaani wewe mwenyewe unasema, ila zile nne ili upone kabisa lile tatizo na hautalisikia tena. Hautalisikia tena, labda uje uwe unatumia kingine, labda kama vile kuamua tu kuamsha, lakini ile tatizo lilikuwa limepona na kila kitu kitaenda sawa katika mwili. Unavyoiona hii dawa. Adha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu zangu wanaosumbuliwa, angalieni, teteeni ndoa zenu.
Naam, nawakaribisha sana katika ofisi yangu ya Dar es Salaam, nawakaribisha katika ofisi ya Tabora, nawakaribisha popote mlipo. Karibu sana, karibu sana.